Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna nyakati mbili zinazotawala siku, zinagawana, ni karibu nusu kwa nusu, wakati wa mchana na kuna wakati wa usiku. Wakati wa mchana ni wakati wa nuru, ni wakati kama huu tulionao, najua tunatambua, lakini kuna wakati wa usiku ambao ni wakati wa giza. Wakati ule ni kazi ya Bwana kukingali mchana. Mtumikie Mungu kukingali mchana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Bwana ametuumba kwa makusudi kabisa. Ametuumba ili tutumike, wala hajatuumba tukae tulale, si tustarehe. Ni kweli, lakini sio starehe ile ya kusahau, ni starehe ambayo kwa amani ya Bwana, lakini huku ukitenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ametuumba tuifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Zimetumika kutukumbusha kwamba tunapaswa tufanye kazi ya Mungu kwa wakati fulani, kwa sababu kuna wakati fulani tena hiyo kazi haitawezekana kufanya. Neno linapozungumzia kuifanya kazi ya Mungu kukingali mchana, halimaanishi kwamba ikifika saa 1 jioni usimshuhudie mtu. Ikifika saa 2 usiku ukikutana na mtu usimshuhudie. Haijabeba maana nzima ya staili hiyo, hapana. Neno linamaanisha hizi nyakati zimebeba wakati unaowezekana na wakati mgumu kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Kuna wakati unaowezekana kuifanya kazi ya Mungu, lakini kuna wakati ambao utakuwa mgumu kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunapokumbushwa kuifanya kazi ya Mungu kukingali mchana, neno linamaanisha wakati Bwana amesimama nawe, neema yake iko juu yako, ni wakati mzuri, ni wakati mzuri wewe kuweza kuifanya kazi ya huyu Mungu wa mbinguni. Lakini upo wakati ambao unaweza ukajikuta hauwezi kabisa kusimama kusema hata kushuhudia ukuu wa Mungu, na huo wakati ndio unaoweza kufananishwa na wakati wa giza, wakati wa usiku, wakati ambao wewe hii kazi. Mchana ni wakati ambao neema ya Bwana inatawala. Hata sasa ni wakati ambao hautakiwi upoteze, ni wakati ambao unatakiwa uchukue hatua kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara nyingi tunapokuwa na neema, amani imetawala, afya iko vizuri, huwa tunafikiria kukaa na kustarehe. Mwili wa binadamu huwa unahitaji mazingira ya namna hiyo, lakini wakati huo ndio wakati ambao neno linatukumbusha tunatakiwa tuchangamke kwa ajili ya kuifanya kazi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi ya Mungu haibagui, haina mtu ambaye anastahili kufanya mwingine hatakiwi kufanya. Ni kwa ajili ya kila aliyeumbwa na Mungu. Kila aliyeumbwa na Mungu anatakiwa kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila aliyeumbwa na Mungu anatakiwa kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio kwa ajili ya waimbaji, sio kwa ajili ya mashemasi, sio kwa ajili ya wazee wa kanisa, sio kwa ajili ya wachungaji, wala sio kwa ajili ya wainjilisti, sio kwa ajili ya wanaoshuhudia mitaani kwamba unafikiria kwamba labda ni karama yake. Hapana. Kazi ya Mungu ni kwa kila mtu, lakini unaweza ukaifanya kwa njia tofauti na mwenzako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapo ndipo watu huwa wanazunguka kidogo. Watu wanafikiria kwamba kama ni kuhubiri basi kila mmoja anastahili ahubiri ili aonekane amefanya kazi ya Mungu. Mwingine anafikiri ni muhimu aimbe basi ndio atakuwa amefanya kazi ya Mungu. Si uimbaji peke yake kufanya kazi ya Mungu, wala sio kuhubiri peke yake ni kufanya kazi ya Mungu. Sio ushemasi peke yake wala uzee wa kanisa kuwa unafanya kazi ya Mungu. Wewe pia hapo ulipo una uwezo wa kufanya kazi ya Mungu, na inawezekana unafanya kazi ya Mungu hata sasa. Japo inawezekana hutambui kama unafanya kazi ya Mungu. Unajua kuna watu hawajui. Kuna watu hawajui kama wanatumika, lakini wanatumika. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunatakiwa kuweka juhudi tu katika utumishi ule. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunatakiwa kuweka juhudi katika utumishi afya. Wakati Mungu amekujalia afya, wakati Mungu amekuruhusu wewe, unaweza kuinuka nyumbani usipigwe fimbo, unaweza kuinuka nyumbani usishambuliwe. Huu wakati utumie kuifanya kazi ya Mungu. Ukimshuhudia jirani yako umefanya kazi ya Mungu. Ukisema matendo makuu ya Mungu kwa jirani yako, kwa rafiki yako, darasani, shuleni, hata wewe wa chekechea, ukimwambia mwanachekechea mwenzako, watoto mpo? Amen. Hata wewe ukimwambia mwenzako mdogo mdogo kama wewe kwamba Yesu anaokoa, unaifanya kazi ya Mungu. Yesu asifiwe watoto. Amen. Kazi ya Mungu imegawanyika. Watu wote tunaweza kufanya kazi ya Mungu, wala usije ukaangalia kile anachofanya mtu fulani kwamba ndiyo kazi ya Mungu ile nilipaswa nifanye, kwa kuwa sifanyi ile basi sifanyi kazi ya Mungu. Ile shuhuda unayoisema kwamba Mungu anaweza, Mungu anaponya, ukamwambia mtu unayekutana naye, ukamwambia mtu uliye naye kwenye biashara, ukamwambia mtu uliye naye ofisini, ukamwambia mtu uliye naye sokoni, pale unafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini huwa kuna uzito, kuna uzito kutamka, yaani kuweza kusema kwamba Mungu anaweza ni neno rahisi, lakini ni ngumu. Hapa hata tukiulizana hapa kwa ndani ya wiki moja hii, wiki hii tuliyoimaliza, kwamba nani amelisema hata mara mbili, inawezekana kama ulisema moyoni moyoni kweli inawezekana, lakini kwamba umemwambia mtu Mungu anaweza, hata kama ulikuwa unasikia anaongea. Unajua kuna wakati unaweza usiseme kwa sababu hakuwa na sababu za kuanza nalo, lakini kuna wakati unaweza kusikia mtu anahangaika, anasikitika na analia, maisha nyumbani kwake ni vurugu, amani haipo, lakini unakosa nafasi ya kumwambia kwamba lakini tunaye Mungu anayeweza. Hebu nenda mbele zake, nenda mbele zake, mwambie. Unashindwa kabisa kusema hicho, na unasikia kabisa mtu anahangaika, analia, ni mateso ndani ya maisha yake, ndani ya nyumba yake, ndani ya familia yake au majirani zake, lakini kumwambia kwamba hebu nenda mbele za Mungu, anaweza. Watumishi wa Mungu, wacha twende tukasome neno kwa ufupi katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu. Tunaangalia maandiko katika Yohana Mtakatifu sura ile, tutasoma sura ile ya 9 mstari wa 4.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
nasoma maneno ya Mungu.
Tutasoma na 5.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka,
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana.
maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Usiku unakuja ambao mtu hataweza kufanya kazi.
Muda nilipo ulimwenguni,
Bwana Yesu asifiwe. Simama kidogo, mtumishi wa Mungu. Tunapozungumza, tunaposoma haya maneno, kama mtu hajajua alikuwa anasema ni nani alikuwa anasema haya, wakati mwingine anaweza asipate picha nzuri. Aliyekuwa anasema maneno haya ni Bwana Yesu. Ni Bwana Yesu. Anyway, labda kwa faida kidogo ya msikilizaji mpendwa anayesikiliza hili neno, naomba hebu anzia mstari wa kwanza tupate picha kidogo, waelewe alikuwa anazungumzia nini, kwa nini alisema haya.
Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimwona mtu
Biblia inasemaje? Alikuwa akipita pita na wanafunzi wake sehemu, akamwona mtu.
kipofu tangu kuzaliwa.
Yule mtu alikuwa kipofu tangu utoto wake.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wale wanafunzi wakamuuliza,
Rabi,
Rabi, maana yake mwalimu,
ni yupi aliyetenda dhambi,
nani kati ya hawa wanaokwenda kutajwa aliyetenda dhambi?
mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Huyu aliye na upofu wa macho au wale wazazi waliomzaa? Ni nani aliyetenda dhambi? Wakamuuliza wale wanafunzi. Walipenda kujua kwa sababu inawezekana kwa sababu waliona watu wengi wanaona na wao walikuwa wanaona, wanafikiri sasa, wakafikiria kuzaliwa kipofu lazima kuna sababu iliyosababisha mtu azaliwe kipofu, sio kitu rahisi tu. Wakamuuliza, endelea.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi
Yesu akawajibuje? Huyu kipofu mwenyewe hakutenda dhambi,
wala wazazi wake,
wala wazazi waliomzaa hawakutenda dhambi,
bali kazi za Mungu
lakini kazi za Mungu
zidhihirishwe ndani yake.
zidhihirishwe kupitia kipofu yule.
Mstari wa 4.
Simama kidogo pale mtumishi. Unajua nini? Unaweza ukapatwa na matukio fulani katika maisha yako, wewe ukahangaika sana na kufikiri sana, na wakati mwingine ukatamani na kuiacha njia, ukatamani na kumwacha Bwana kwa sababu ya kufikiria kwamba ama ni kwa sababu kuna kosa mahali fulani limefanyika, lakini kumbe wewe ulichotakiwa kujua, wewe una wakati gani mbele za Bwana, uko namna gani, uko vizuri na Bwana? Maana yake unatenda mapenzi ya Mungu. Ukishajua ninatenda mapenzi ya Mungu, usihangaike na tukio linalokupata, usihangaike na hali ulionayo wakati huo. Hebu fikiria tu kwamba kumbe Yesu aliwahi kusema kipofu hajatenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini ili kazi za Bwana zidhihirike ndani ya yule kipofu, alilazimika azaliwe kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati Mungu anahitaji kujitukuza katika maisha yako. Wewe unachelewa kujua na unachelewa kusimama na kufanya hatua kumwendea yeye Mungu ili athibitishe matendo yake kupitia wewe na utukufu atwaye yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 4
Mstari wa 4 anasemaje?
imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka.
Ndipo pale imetupasa, anasema imetupasa. Huyu ni Bwana Yesu anasema imetupasa, hakusema imenipasa, hakusema imenipasa, imetupasa. Hebu rudia tena.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka,
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maana yake Mungu Baba.
maadamu ni mchana.
Maadamu ni mchana,
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
usiku waja ambapo mtu hataweza kufanya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Neema ulio nayo wakati huu ni muda mzuri sana kuitumia. Wakati huu unapoweza kukimbia ni Ni muda mzuri sana kusema habari za Mungu. Wakati huu unapoweza kufanya biashara, ni muda mzuri sana kumtolea kinachoweza kuzalisha ukamtolea Mungu. Lakini wakati huu ulipo na nguvu, wakati huu unapoweza kutembea, wakati huu unapoweza kufundisha ukalipwa hela, ni wakati mzuri ambao unaweza kupata kitu umtolee Mungu. Ukikosea katika wakati huu, unakuja wakati ambao wewe hutaweza, na utasema ningelikuwa naweza kuchoma mkaa, ningechoma mkaa na mimi ningetoa mchango. Lakini wakati huo nguvu, mwili huu hautakuwa na nguvu za kuchoma, za kuweza kukimbia na kukata miti. Wakati huu ulipo na nguvu ni wakati wa kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Muda huu unaweza kukaa sokoni ukauza, ni wakati wa kumtolea Mungu. Ukichelewa wakati huu, usifikirie unakuja wakati mwingine baadaye ndio utatoa. Kama unafanikiwa kukaa ukamwambia Bwana, niwezeshe kupata, niwezeshe wateja waje, niwezeshe hii kibarua nikifanye, nimalize hii nusu heka, nimalize hili jaruba, ukaweza ukamaliza lile jaruba. Hebu mtolee Mungu, ni wakati huu. Ukichelewa ukafikiri utatoa baadaye, inawezekana litakuwa giza huko baadaye. Inawezekana hautapata nguvu ya kufanya vibarua, hutaweza kupalilia mpunga. Wakati ni huu, neema ya Bwana inatawala juu yako, unafanya kazi, unapata, mtolee Mungu. Wakati ni huu, unaweza kutembea ukafika kwa jirani ukamwambia, Baba, Mungu wetu anaweza, Mungu anaweza kweli, mimi amesimama na nyumba yangu. Hebu okoka, okoka umtumikie, okoka mche Bwana. Huu wakati unaweza kutembea ukafika pale kwa jirani, fanya, tembea. Utakuja wakati ambao hutakuwa na uwezo huo, na Mungu anahitaji akuvishe taji kulingana na kazi uliyoifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unachelewa. Hebu endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari.
Mstari wa 5 nimesema, malizie.
Biblia inasema, muda nilipo ulimwenguni,
Nasemaje? Muda nilipo ulimwenguni, yeye Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
mimi ni nuru ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema muda nilipo bado nipo ningali ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake anaangaza. Wewe na mimi tunaona njia, tunaona pa kupita, tunaona tufanye nini. Ni wakati ambao tuna nguvu ya kuweza kupenya mahali fulani ambapo wakati giza likitanda hatutaweza kupenya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati huu ambao ni ungali mchana, ni nuru na anatuangazia yeye Yesu. Unakuja wakati baadaye ambao litakuwa giza, hatutaweza kupenya kwa sababu mahali palipo na ukuta hautaweza kujua kama pana ukuta kwa sababu ni giza. Wakati huo giza lile la kufunga mwili wako, la kufunga afya yako, giza la kufunga shughuli zako ambazo zilikuwa zinakuzalishia litakuwa limetanda, hutaweza kuzalisha wakati huo. Lakini ukisimama sasa hivi utakwenda, utafanya na utamfanyia, utamtumikia Mungu, utamtolea Mungu. Lakini wakati ule, wakati huu ukikupita, wakati huo ujao ambao inawezekana adui akajitukuza kwako, itakuwa hatari kwako, itakuwa hatari kwako. Ukichelewa, adui anakuja, adui atakuvamia. Bwana anasema ukinitumikia, Baba atakuheshimu. Ukibeba heshima ya Mungu wa mbinguni, adui hana nafasi ya kupenya kwako. Ukibeba hii heshima ya Mungu wa mbinguni, adui hana nafasi ya kupenya kwako. Bwana Yesu atusaidie. Hata angekuja amejipanga namna gani, hatapenya kama heshima ya Mungu wa mbinguni iko juu yako. Sasa Yesu anasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu, Mungu wa mbinguni atamheshimu. Mungu akikuheshimu, shetani hana nafasi ya kutoboa.
Hatatoboa, hata angepenya kupitia chochote ulicho nacho, maana ana tabia akikulenga moja kwa moja, wakati mwingine anaona hafaulu, anapita pembeni mahali ambapo anajua unahusika napo. Kama ni kwenye biashara, kama ni kwa watoto, anaweza kapitia pale, anataka shambulie wale ili akuangushe wewe ambaye amekulenga moja kwa moja akashindwa. Anajaribu kupitia pembeni ili akufaulu. Sasa kama Mungu wa mbinguni amekuheshimu, shetani hana nafasi, vibaraka wake hawana pa kupitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumtumikie Mungu, watumishi wa Mungu. Kanisa, sisi ni watumishi wote, kanisa ni watumishi. Tumtumikie Mungu kukingali mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie huyu Bwana kukingali mchana. Hili neno limekuja makusudi siku ya leo kukukumbusha usijihesabu kama mtu wa kawaida sana ambaye huna cha kufanya. Una mengi ya kufanya. Una mengi ya kufanya kwa mwili wako, lakini kwa kumtolea, lakini hata kwa kushuhudia. Yaani una mengi ya kufanya kwa ajili ya Bwana. Huna hela, utashuhudia. Haujaenda kushuhudia, utamsaidia mwenye shida. Wapo watu wana shida, haujafaulu kumsaidia mwenye shida za kawaida, utaamua mahali palipo na mizozo, utasikia kelele mahali wanagombana, utakwenda kusema Yesu hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapofika katikati yao ukawaambia Yesu hapendi ugomvi, Yesu hapendi mgombane namna hii, utakuwa umeifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usifikiri huna cha kufanya, mtu wa Mungu. Zipo kazi za Mungu nyingi sana, haitakiwi tulale. Neno la Mungu linasema wakati kukingali mchana ni wakati wa kumtumikia Mungu. Wakati huu ndio wakati tunatakiwa tumtumikie Mungu. Tuna nguvu, tuna afya, neema ya Mungu imetawala juu yetu. Ni wakati mzuri kumtumikia Mungu. Kanisa tusimame.